Usije ukaogopa, kwa maana mimi niko pamoja. Wanafunzi wanamwambia, Mwalimu, mbona ni jioni? Ukiwa na mimi usio na shaka kamwe. Watenda mabaya watakapojipanga wakule nyama yako, wao wataanguka. Jeshi litakapojipanga kushindana nawe, moyo wako usije ukaogopa, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Nitakusaidia, nitakushika mkono na kukutia nguvu. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 na kuanzia ule mstari wa 31, Bwana Yesu anawachukua wanafunzi watatu. Anamchukua Petro na wale wana wa Zebedayo wawili, yaani Yakobo na Yohana. Anaenda nao katika bustani ya Getsemani. Anawaambia, kaeni hapa muombe, mkeshe mkiomba, msije mkaingia majaribu. Halafu akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Akatembea kidogo, akaanguka kifudifudi. Kisha akasema, mwili ulazi, roho irazi, lakini mwili wangu ni dhaifu. Roho yangu inataka kupita msalabani, kwa maana nalikuja kwa kusudi la kupita msalabani ili nipate kuokoa wanadamu. Roho yangu inataka, mwili wangu unataka, roho yangu inataka, akili yangu inataka kuwasaidia watu hao waliolemewa na matatizo, waliofungwa na Ibilisi, lakini mwili wangu ni dhaifu. Paulo anasema, anaandika, anasema, sijui nilitendalo, sijui nilifanyalo. Lile ninalolipenda silifanyi, bali lile ninalolichukia ndilo ninalolifanya. Basi nikifanya lile nilipenda, lile ninalolichukia, na ikiri ile sheria kwamba ni njema. Si mimi tena. Maana kupenda, kutaka nataka, lakini kutenda iliyo njema sipati. Si mimi, maana ni ile sheria ya dhambi ikaayo ndani ya mwili wangu, ikaayo ndani ya viungo vya mwili wangu. Nani aniokoe na mwili huu wenye dhambi? Yesu akiwa pale bustanini anaomba, akatokewa na Musa na Eliya. Eliya akiwakilisha manabii na Musa akiwakilisha nafasi yake aliyekuwa nayo katika ulimwengu wa roho, akiwakilisha kama mwakilishi wa Torati yote, maana yeye ndio mwandishi wa Torati yote, vitabu vile vitano vya mwanzo, Big Five. Wanatokea pale bustanini ili kumtia Yesu nguvu. Maandiko yanasema wakazungumza na Yesu juu ya safari atakayokuwa nayo kule Yerusalemu. Musa na Eliya wanajaribu kumwambia Yesu, sisi tuliishi miaka mingi kabla wewe hujaja duniani. Tulishatabiri habari za ujio wako. Tuliwaambia watu kwamba atakuja mtu ambaye uwezo wa kifalme utakuwa juu ya mabega yake, naye atakuwa mponyaji, atakuwa mwokozi, atamwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi, atafufua wafu, atawaponya wenye ukoma, walioshindwa kutembea watatembea, lakini atapita msalabani. Kazi yake ya msalabani ya siku tatu itakuwa kazi yenye ushindi, itabadilisha kila kitu kwenye maisha ya wanadamu. Tulishaandika habari zako. Kwa Kwa hiyo tumekuja tumeona hautaki kwenda kupita kabisa msalabani. Unaogopa kupita msalabani. Tumekuja kukwambia usije ukatuangusha. Usije tukaonekana tuliongea habari za uongo. Kama ikitokea usipopita msalabani, miaka yako ya kudumu 3.5 itakuwa kazi ya hasara. Kufufua watu uliofufua kina Lazaro itakuwa kazi ya hasara. Kuponya watu wenye ukoma ulipoponya itakuwa kazi ya hasara. Kuhubiri Injili uliohubiri itakuwa kazi ya hasara. Kwa sababu hizo kazi zote ulizofanya hata sisi tuliweza kufanya. Akina Yohana Mbatizaji waliweza kufanya, waliweza kuhubiri Injili, wakatengeneza njia ili wewe uje upite. Manabii wengi waliopita waliweza kufufua wafu, akina Elisha waliweza, akina Eliya waliweza, lakini hakuna mtu katika ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, anaweza kufa kwa njia ya wanadamu. Ni wewe peke yako. Lazima upite msalabani ili ubadilishe hii hali.